Katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha kimekiri kukumbwa na msukosuko kwa wanachama wake kutupa kadi na kushusha bendera za chama hicho baada ya jina la mbunge wa jimbo hilo Edward Lowassa kushindwa kupenya katika kinyang'anyiro cha kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ngazi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Monduli ameandaa taarifa ifuatayo.
Katibu wa CCM wilaya ya Monduli Elisante Kimaro amekiambia kituo hiki katika mahojiano maalum kwenye ofisi za chama hicho kwamba baada ya kuondolewa kwa jina la Lowassa, baadhi ya wanachama wameonekana kughadhabishwa na kuchukua hatua za kutupa na kushusha chini bendera za CCM katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Monduli.
Baada ya maamuzi ya vikao kutoka taifa kukana kufanyika, wananchi huku chini sasa, unajua ambao wamekana kuhudhuria vikao kule ni watu wachache tu. Wajumbe hatuzidi zaidi ya 10 wajumbe wa mkutano mkuu, lakini watu wa chini ambao sasa sio wajumbe ni wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi kama ofisi tumeendelea na kuomba wananchi ya kuwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuendelea na kuwa kana kuwasi, hebu tunaomba watulie na wawe watulivu katika kipindi hichi. Ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa.
Viongozi wa kata mbalimbali za wilaya ya Monduli wamekuwa na misimamo tofauti kuhusiana na swala hilo. Katikati kabisa ya mji huu wa Monduli, moja ya maeneo ambayo yamejizolea umaarufu wa aina yake kisiasa, na wakazi wa mji huu wakiwa wanaelezea hisia zao tofauti tofauti.
Mmeamua kuhamia upinzani kwa sababu Lowassa mmekatwa.
Kwa kweli kuna msukosuko ya chama ambayo wanasema watu wengine wanasema kwamba watahama kwenda upande wa pili, kuhama Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama wanachama tunasema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa, tutaendelea kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi bila shida yoyote au bila kushawishiwa na mtu yoyote.
Mimi nasema kama kiongozi kwamba ni kweli hiyo mbwembwe zipo ya watu wanaosema kuna kuhama chama, lakini si kama viongozi wa chama tunaona ni kawaida wanachama wabaki kwenye chama chao.
Kwa upande mwingine, baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi wilayani Monduli wameonekana katika ofisi za chama hicho wakichukua fomu za kuwania nafasi ya kiti cha ubunge, ambapo taarifa zinaeleza kwamba tayari idadi ya makada hao imeshafikiwa wanne hadi sasa. Tangu jina la Lowassa aliyekuwa kati ya wanachama CCM 42 waliojitokeza kuomba uteuzi wa kuwania urais lilipokatwa na vikao vya uteuzi vya CCM, kumekuwepo na taarifa mbalimbali zinazoeleza baadhi ya wanachama kutoridhishwa na hatua hiyo, hususan Monduli ambapo ni ngome na nyumbani kwa mwanasiasa huyo. Ramadhan Mvungi, Star TV Monduli, Arusha.